CRE, mimi nikwambiaga kwangi mzuri. Wewe unatupeleka wapi?
1 Kings 3, eh?
First Kings 3.
1 Kings 3.
Tafadhali turudi nyuma kabisa.
Tupige tu reverse kidogo.
Praise God.
Amen.
Tunaenda hiyo First King chapter 3.
Yes.
And tusome kuanzia 11.
Yeah.
Hii ni baada ya Suleiman ameshatoa kwa ndoto na amekutana na Mungu na akamwambia aitishe kenye alikuwa anataka. So inasema hivi, Mungu akamwambia,
Kwa kuwa umeomba
kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua hukumu, akili za kujua hukumu.
neno hili, akili
Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na akili na wa akili,
nimekupa kabla yako hapakuwa na mtu
hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe.
kama wewe, wala baada yako hata inuka yenyewe. Mpaka leo Mungu hutimiza ahadi zake. Labda mimi ndio nataka kuwa solo.
So hapo hivyo kitu cha kwanza yenye nilijifunza kuhusu Suleiman na kuhusu pia upande wa Mungu pia. So kitu cha kwanza nilijifunza about ni kuhusu Suleimani. Kupitia Suleimani niliona responsibility yake. Yeye sasa mimi sasa nikajiweka hapo kama Suleimani, mimi kama responsibility yangu ni nini? So hapo hivyo kitu nilijifunza ni si ati mimi niwe nikijiangalia kwa kila kitu, kwa sababu Suleiman hiyo opportunity yenye alipewa, kama ingekuwa ni mimi ningepata, ningeitisha vitu zenye zinanihusu mimi peke yangu, singejali kuhusu mtu yoyote, kwa sababu venye mimi ni mfalme, ningetaka kuonekana na niheshimiwe na kila mtu.
Mtu yeyote kweli,
Yaani ningekuwa naitisha tu kila kitu kunihusu mimi na niweze kusifika hata maybe zaidi hata Mungu mwenyewe.
yeah.
So hapo hivyo niliona ni Sulemani alitaka kitu venye itawasaidia watu wote wa Israeli, na kupitia hiyo hukumu tunaona hata ukienda hapa mwisho, hiyo hukumu ilifanya wana wa Israeli kumwogopa kwa sababu waliona hukumu, hekima ya Mungu iko ndani yake.
Watu wana wa Israeli ako na hekima na iliwasaidia.
So hiyo kupitia hiyo kenye Sulemani alifanya ni kitu yenye nilijifunza ni that mimi nafaa kuwa na angalia venye
Unajali watu,
watu wote na venye nitakuwa naweza kuwasaidia, si kujisaidia mimi.
sio kujisaidia. Yeah.
So sifai kuwa najiweka mbele ya, na sifai kuwa najiweka mbele badala ya kuweka nini watu wengine mbele.
Watu wengine.
Na acha tuseme ni hapo, kwa mbarikiwe.
Message yako ni mzuri, yeah.